Bado tunaendelea kuzungumzia dabi ya Kariakoo na niko hapa na Bwana Silva, mmoja kati ya mashabiki maarufu mno na mwanachama wa Young Africans, mabingwa mara nyingi hapa Tanzania, mabingwa mara 30. Kama hautaki kafuatilie, utaelewa hilo nalozungumza. Bwana, dabi ya Kariakoo kwa kuanzia jana, kuna vuguvugu kubwa sana limetokea. Kuna namna yoyote viashiria vya imani ya kishirikina pengine ndio vimepelekea mpaka sasa hivi vuguvugu kuweza kutokea na kukataliwa pengine basi la Simba kutoingia ndani? Watu walikuwa wanahisi vingine, kwa nini waingie labda muda ule? Pengine nani alaumiwe? Na unaona labda kuna imani ya hivyo vitu, ndugu yangu Silva?
Kuna muda sio kila mtoto anapokosea unamchapa. Kuna muda mwingine maneno tu yanatosha. Unajua sisi sasa tumeshazoea kila kitu kuilaumu bodi ya ligi. Kila kitu kibaya bodi ya ligi. Kizuri hatuambii. Kibaya bodi ya ligi. Kuna mabaya wanafanya mengi na kuna mazuri wanafanya mengi. Unajua sisi mapacha kati ya Simba na Yanga, sisi kwa nguvu zetu zote ndo tunafanya kuwashinikiza bodi ya ligi wafanye tunavyotaka sisi. Hilo liko kweupe kabisa. Simba na Yanga tuna kaji utamaduni chetu ambacho hadi bodi ya ligi imesema basi bana tunawaacha. Kikitushinda kile kiutamaduni ndio tunaanza kuja kwenye sheria. Nyinyi bodi ya ligi mmekosea. Kuna kamsemo kamoja miaka iliyopita, kwa sababu sisi ni watu wa zamani kidogo. Ridhiwani Kikwete alikuwa na baba yake, alimwambia kwamba baba, mbona watu wanakuandika vibaya, wengine wanakutukana? Lakini baba yake akasema mimi ni rais, nina nguvu kubwa sana. Kwa hiyo nikiamua kumkunja mtu ama nimweke jela, nampoteza. Mimi ni president, na nguvu kubwa sana. Kwa hiyo mimi sio kama wanaosema siyaoni, bali nanyamaza kwa sababu mimi ni president. Na hasira kubwa sana na nguvu kubwa sana. Kwa hiyo mimi napuuzia ili yale mambo yaishe. Kwa hiyo bodi ya ligi ni mtu mkubwa sana, ni jidude kubwa sana, lina nguvu kubwa sana. Kwa hiyo bodi ya ligi akiamua kufanya kile anachotakiwa kufanya, tutanyoshwa wote, tutapindwa wote, tutakunjwa kunjwa wote, tutakanyagwa kanyagwa wote kwa nguvu ya bodi ya ligi. Sisi ndo tulomwambia bodi ya ligi kuwa kwamba sisi mechi yetu inapochezwa, kama mimi ni mwenyeji wa huo mchezo, huyu mpinzani wangu, hii ni dabi ya Dar es Salaam, hapaswi kufika uwanjani mpaka siku ya mechi.
Kwani sheria inasemaje? Lakini manake ukiangalia kanuni ya 17 kifungu cha 45 kinaweka wazi kabisa kwamba anastahili. Kwa nini unasema hilo?
Ndio nikasema sisi upacha wetu ndio ulomzofisha yule. Kelele zetu ndizo zimemwambia yule kule kufanya haya, fanyeni nyinyi. Mmejiwekea kimsingi chenu, fanyeni. Sisi tushaambiana kwamba siku ya dabi wewe ndo mwenyeji wa mchezo, mimi nisije uwanjani kwako mpaka siku ya mechi. Yanga na Simba, sheria inasema kwamba mgeni akae kushoto, mwenyeji akae kulia. Lakini Yanga na Simba, uwe mwenyeji uwe mgeni, jukwaa la Simba linajulikana na jukwaa la Yanga linajulikana. Hiyo ipo. Wewe ukienda katika jukwaa la Simba sasa hivi, wewe aliyakuwa unaruhusiwa kwenda jukwaa la Simba kwa sababu labda wewe ni mgeni, Simba hawezi kukubali Yanga wakae sehemu yao. Halikadhalika sisi Yanga hatuwezi kukubali Simba akae sehemu yetu. Utamaduni huo ndio umemfanya hadi TFF aseme haya, nyinyi chukueni jukwaa lenu na wale wachukue jukwaa lao. Na ndio utamaduni huo huo ukafanya kwamba wewe mgeni usije hapa katika kufanya mazoezi. Na ndio maana hata dabi sisi Simba, mwenyeji Simba, sisi hatugusi. Sisi hatugusi, tunacheza Avic Town kwenye uwanja wetu wa gorofa. Tunajidai kule. Uwanja ambao una nesa nesa, uwanja ambao ni quality, kambi quality, kambi bora. Avic Town, sisi tupo Avic Town, mazoezi tunafanya pale, wao wanafanya mazoezi Bunju. Hilo jana walilofanya kuja na Yutong mbili.
Kwani zilikuwa ni Yutong mbili?
Yutong mbili za watu karibia 120 ni kuja kufanya fujo. Fujo wameanza Simba.
Walikuwa wanakuja kufanya fujo na Yutong mbili.
Gari moja ina viti takriban 68 au 64 vya basi kubwa.
Ulikuwa na ushahidi, lakini kulikuwa kuna watu karibia zaidi ya 100.
Nisikilize, unapokuja na Yutong mbili, gari ambayo ina uwezo kubeba viti 60, gari moja Ina maana viti 60 gari ya pili, ina maana ni watu 120 umebeba. Watu 120 ni wanani? Wachezaji wakizidi 30 ambao wanaweza kuingia katika gari moja tu, ukichukua hata na viongozi wao wote hilo gari walimalizi. Lakini walikuja gari mbili. Ni kuja kwanza kuja na gari mbili katika sehemu ya mazoezi, ile ni viashiria vya fujo. Ina maana kwamba wewe unatuletea fujo. Na watu wakasema nyinyi mnaleta fujo. Mbona dabi yenu mmejizoeshea kwamba wewe huyu ndo analinda uwanja wake, sisi tunalindaga uwanja na Simba analindaga uwanja. Hiyo ipo, hakuna mtu hata asiyejua. Wamekuja na mbuzi kibao.
Kumbe kuna mbuzi zilienda mzee.
Mimi nikashangaa ni Vingunguti. Nikashangaa pale kuna zizi. Hawa mbuzi wa nini? Ng'ombe unatesa wanyama usiku.
Wewe uliona wapi wale mbuzi mzee? Mbona hizo klipu sijaziona mimi?
Huwezi kuona mbuzi walioko kwenye bonnet huku kwenye bodi la ile gari ukifungua hivi tu. Kwa sababu kuna mmoja alikuwa anafungua anataka kutoa begi, kuna mbuzi mmoja alikimbia. Mapema kabla nyewe mjafika.
Mbuzi huyo.
Mbuzi mmoja alikimbia kabisa, inajulikana alipo hadi sasa hivi. Mbuzi wa Simba. Sasa ile mimi nashangaa, hii ni kempu, hii ni sehemu ya kuuzia mbuzi. Hawa mbuzi wa nini? Kwa sababu hawa wenzetu wana viashiria vya ushirikina, hata kimataifa wanawajua. Si timu ambayo iliyopigwa bani kimataifa kwa ajili ya ushirikina ni Simba katika Tanzania, ambayo iliwasha moto katika uwanja wa South Africa. Waliwasha moto South Africa, sasa mtatunguzia uwanja wetu wa gharama, mtatunguzia nchi yetu, wakapigwa faini. Ile imetutia doa katika soka la Kitanzania kwa sababu tumeleta ushirikina, tunaonekana sisi wa Tanzania tuna ushirikina.